Gentlemen, wanangu Bongo 24, the house of all exclusive stories, tarehe 12 ambayo Marioo Toto Badi ameamua tukutanishe wadau wote wa music ndani ya warehouse show fulani hivi ambazo kuna ngoma nne ambazo amejumlisha katika ngoma yake ya TKY The Kid You Know. Tutakuja kusikiliza hizo ngoma kupitia siku hii ya leo. Nimekutana na my brother Mr Mwanya ndani ya red carpet. Kwanza amewaka kinoma noma. Ni aje?
Shwari kama kawa.
Unyama?
Unyama ni mwingi sana.
Sasa mbona umependeza sana?
Unavyozungumzia comedian nadhifu kabisa, basi ni Mr. Mwanya. Ujue tuondokane na zile nadharia za kizamani kwamba comedian ni mpaka uwe mchafu hata kwenye maisha yako ya kibinadamu. Hiyo inakuwa haijakaa sawa. Kwa hiyo ni kunyuka, kupendeza, safi.
Huu ni uchekeshaji tu
Eh, huo ni uchekeshaji eh.
au GSM kwa kupa jambo, maana Yanga umekuwa moto.
Hamna, deals ni nyingi, Mungu anasaidia, mitandao siku hizi inatulipa. Unajua ukitengeneza maudhui ambayo yamekaa kipesa pesa, pesa itakuja tu, lakini kama unashambulia mtandao au unashambulia kazi zako za sanaa lakini bila malengo yoyote, basi unakuta zinaenda lakini hazikuji na pesa. Iko hivyo.
Moja kitu ambacho tunaamini kwa Mwanya sasa hivi kinakuwa sana ni social networks, kwa sababu Mwanya sasa hivi ukifungua dakika 2 Mwanya, ukienda huko dakika Mwanya, ukienda huko Mwanya. Sasa hivi umejipata kwa kweli.
Of course yes, nimekuwa content creator mzuri sana, nimekuwa nikigusa maeneo tofauti tofauti, kwa hiyo ndio maana maudhui yangu yamekuwa yakisambaa sana. Yeah.
Ambacho pia nakikubali kwako ni umekuwa ni mtu ambaye unapokea comments za aina zozote zile, kwa sababu umekuwa unafanya kazi ambazo kuna watu baadaye wanadis kwamba kwa nini umefanya hichi, alafu baada ya muda fulani unatoa maelezo kwenye hilo jambo.
Yeah.
Mashabiki wako wameona huwa wanaelewa nini zaidi kupitia wewe?
Hiyo ni changamoto ambayo mimi binafsi nimeona kuitatua hiyo ni kuzungumza, kwa sababu wao pia ni binadamu. Kuna baadhi ya maudhui ni ukweli kabisa kuyaelewa ni lazima utumie akili kubwa sana. Mimi naweza nikawa nimekusudia kupeleka ujumbe fulani lakini nisieleweke. Kwa hiyo ninavyoona asilimia kubwa hawajanielewa, basi ninakuwa na muda wa kuifafanua tu ili wairudie tena au next time wawe makini kwa baadhi ya maudhui. Ila bila hivyo inakuwa inaleta shida eh. Sometimes inaweza kukuletea matatizo kabisa, unaweza ukashikiliwa, yani hata kushikiliwa, yani hata na vyombo vya dola kwa mashinikizo ya mashabiki. Bwana amenyanyapaa bwana, unyanyasaji wa kijinsia. Kumbe kuna namna fulani hivi wanaipitisha ili watu waonekane, wapewe nafasi kwenye jamii na vitu kama hivyo. Kumbe tu ulikuwa tu uongee tu uiweke sawa, uwe salama, alafu wewe ukawa na kiburi kiburi chako cha kuto kusikiliza mashabiki, ukawa kwenye matatizo.
Sasa Zuena vipi yule?
Yeah. Zuena yule ni mwanamke wangu. Though sikupanga kuliweka wazi, lakini Zuena ni mwanamke wangu, soon tu namuoa. Ni mwanamke ambaye ni shupavu sana, brand star, lakini pia ana akili kubwa sana ule mwanamke. Kwa muonekano wa kibinadamu hivi unaweza usimuone, lakini pia Zuena ni mwanamke mtamu sana, mtamu sana.
Tamu kivipi?
Pendo. Babu, kwani una eneo una miaka mingapi? Nikisema mtamu kwani uelewi au?
Wamembamba.
Pembe nini?
Sasa umemtaja Pimbi ndo nimekumbuka kwamba yule Zuena alikuwa na mahusiano na Mr. Pimbi yule.
Sasa Mr. Pimbi ni sijui ni bro, sijui ni mdogo wangu. Anyway, Mr. Pimbi ni msanii mwenzangu na respect vitu ambavyo anavifanya na vitu kama hivyo. Though hii Pimbi ninavyoizungumzaga katika video zangu au katika content zangu simuhusianishage, lakini pia mahusiano ya mwanamke wangu na Pimbi, hicho kitu mimi sikijui. Kama walikuwa na mahusiano, mimi hilo swala sijaweka wazi. Unajua unavobisha hodi kwenye mahusiano lazima ujue alikuwepo nani na vipi kuna mtu, ili ukae kwa usalama. Mara bila hivyo ukiingia kwenye uhusiano alafu kuna uhusiano lingine mle, matatizo yanatokea. Mwisho siku unageuzwa jinsia.
Sahihi kabisa.
Unaolewa, mtoto wa kiume unajikuta unaolewa, unaanza kushona, unaanza kukamiwa na kwa sio kweli. Kwa hizo tahadhari watu wanakukamia kweli kweli haswa.
Watu wanakukamia. Sahihi kabisa. Marioo amekuwa ni moja kati ya wasanii wa Bongo Flava ambao wa New Generation amekuwa kuwakutanisha sana comedians. Kwa upande wenu nyinyi mnamchukulia Marioo kama ni msanii wa aina gani zaidi?
Marioo tuna mu appreciate sana sana. Marioo amejaribu kuwa tofauti. Sio kwamba labda anataka sana kitu kwetu, ila ana bless. Na mimi nafikiri ni kwa sababu ameishi na watu tofauti tofauti. Ametoka mtaani Marioo. Kwa hiyo anaelewa njia, lakini anaelewa ni namna gani ya kurudisha fadhila kwa watu ambao kwa namna moja ama nyingine wamembenefit yeye. Kwa hiyo sisi comedians tuna respect sana, na ndio maana mimi leo hii Nilikuwa na appointment na jimama, kuna jimama limeshoboka la Masaki huko. Oh, linataka linipeleke hoteli nikafanye kazi. Sijui naelewa vizuri, lakini mwisho siku nimeliambia hapana, Marioo mimi kaniita Masaki Warehouse. Kwa hiyo nime respect. Kwa hiyo lazima nifike hapa.
Naomba nimjibie baadhi ya maswali mengine.
Umeona?
Nasema ameoa.
Azingua huyo kido mahusiano kwa kushauri mahusiano hao.
Hatari ya.
Hapo ndo wanaongoza kwa kunyanyaswa. Anyway, kwa hiyo ni lazima ni pay attention sana tukio lolote la Marioo kwa sababu anatuheshimisha, challenge, anatulipa vizuri. Ni vitu vingi sana tunaweza tukamwelezea Marioo kwa uzuri. Wasanii wanapaswa pia waelewe. Lakini pia sababu nyingine kuu ni heshima ya kazi. Unajua mimi na mashabiki wangu hata kama ni 10 na mashabiki wangu. Kwa hiyo mimi ninapolionesha jambo lake kwa mashabiki wangu kuna faida napata. Lakini pia yeye anavoonesha jambo la kwake la kwangu mimi kwa mashabiki wake ananiongeza. Kwa hiyo ni msanii ambaye ana upendo mkubwa, ana akili kubwa, ana appreciate. Yeah.
Sahihi kabisa.
Mr. Mwanya, kuna hii issue ya nyinyi comedians, kuna baadhi mmeshajenga matabaka. Kwa mfano, nilisikiliza interview ya yule rafiki yako nani, baba mwenye nyumba. Yule mwanao alikuwa analalamika kuhusu Kicheche, anawatenga, anasema hataki kufananishwa na nyinyi. Hii imekaaje kwa upande wenu?
Ni ukweli kabisa matabaka yameshajengwa. Yameshajengwa. Sasa sijajua na hulka ya mafanikio ya kila mtu. Ujue mtu mwingine anakuwa na tabia nzuri kama hajafanikiwa, lakini akishafanikiwa kunatokea tu mabadiliko ambayo binafsi unaweza hata usiyategemee kabisa mabadiliko hayo. Kicheche ni mtu ambaye tulikuwa tunashirikiana naye vizuri sana, lakini sio tu Kicheche na baadhi pia ya watu wengine kwenye platform hii. Hiyo yote ni mabadiliko kutokana na mafanikio. Yes. Kwa hiyo wasanii wa comedy ambao wanafanya sana YouTube, kuna namna fulani hivi unakuta hawataki kushirikiana na wa stand up comedy kwenye majukwaa, na wa majukwaa pia nao unakuta sometimes hawataki kushirikiana nao wa dakika 1 2 3 wa Instagram na TikTok. Kwa hiyo mimi naweza nikaitem kama changamoto, though binafsi mimi nimekuwa nikijitahidi kukabiliana nayo kwa maana ya kushirikiana naye kwa kila mtu ambaye ana ni respect na mimi pia namrespect. Na ndio maana kwa kipindi fulani nilionekana kwenye YouTube za baadhi ya comedians wakubwa bila hata kulipwa, ni for love, lakini pia wao walionekana pia kwenye project zangu na pia baadhi ya deals ambazo mimi nilipaswa kuwa approach school base kwa wa kipande fulani tu, nilienda hadi wa hao wa YouTube na tulifanya vizuri tu, tukachukua hela za tajiri fresh kibosi, na ndio hizo zikaenda kuwasaidia kwenye katika maisha yao. Yeah.
Hivi kitu gani ni kizuri kwa ex?
Kitu kizuri kwa ex. Yaani kitu kizuri kwa ex ni sehemu yake tu ile asili. Basi. Basi. Na watu wengi wanaomiss ex ni tendo, lile tendo. Lakini sio sura, sio komwe, sio mazungumzo, kwa sababu kiumbe ni kile kile. Lakini kile kitu hakizoeleki. Kwa hiyo ukiniuliza kitu kizuri kwa ex ni naniliu, ni nini wanaita? Ni sehemu ya asili.
Basi.
Basi.
Watu wachaje leo na wana wa Bongo 24.
Kitu ambacho watu wanapaswa kukielewa ni kwamba ile plan C ambayo wewe unaiona kama plan C huenda ikawa plan A, halafu ile ambayo wewe unaitem kama ni plan A huenda ikawa ni plan C. Kwa hiyo ukipata nafasi ya kufanya kitu chochote kwenye maisha yako, fanya. You never know. Yeah.
Nimependa umemalizia Kiingereza brother, by the way, congratulations, umewaka sana. Unyama mzee wangu.
Poa, shukrani.
Imeisha hiyo. Oa Bongo 24 Mritu Mamen Warehouse, nipo ndani ya bango ambalo limeonyesha Marioo Toto Badi. Mritu Mamen, shout out to Cambiaso. Kichwani nimewaka, nimependeza, ni yeye. Nitakupa taarifa zake baadaye, tunaondoka.